Asante Rose Chapeo kwa taarifa hiyo. Mamlaka ya mapato Tanzania TRA mkoa wa Lindi imeendesha zoezi la ugawaji wa sukari iliyokamatwa kwa njia ya magendo, jumla ya mifuko 5319 yenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 300 kwa taasisi 31 za mkoa wa Lindi baada ya mamlaka ya chakula na dawa TFDA kuthibitisha kuwa sukari hiyo iko salama kwa matumizi ya binadamu. Taarifa ya Abdulaziz Mohamed inasomwa na Kibwana Dachi.
Akizungumza wakati wa ugawaji wa sukari hiyo, mkurugenzi wa huduma na elimu kwa mlipa kodi kutoka TRA Richard Kayombo ameeleza kuwa baada ya kukamatwa kwa bidhaa hiyo, TRA kwa kushirikiana na taasisi nyingine za serikali ikiwemo ofisi ya mkuu wa mkoa wa Lindi iliamuriwa sukari hiyo kugaiwa kwa watu wenye uhitaji katika mkoa huo, zikiwemo shule, hospitali, idara ya magereza pamoja na vituo vya wazee na watoto yatima. Sukari hiyo ilikamatwa mwanzoni mwa mwaka huu katika bandari ya Lindi ikiingizwa nchini kinyume cha sheria kutoka Brazil kupitia bandari ya Zanzibar, ambapo kwa mujibu wa mkurugenzi huyo wa TRA, serikali imedhamiria kuwadhibiti wafanyabiashara za magendo na wakwepa kodi.
Lakini vile vile sheria inaturuhusu kama inawezekana mzigo kuutaifisha, na tukiitaifisha tuna mamlaka aidha kuuza kwa maana ya kunadi, au mzigo huo tunaweza kuugawa kwa namna ambayo tunaona inafaa.
Mkuu wa wilaya ya Kilwa Musa Njwayo na mkuu wa wilaya ya Lindi Yahya Nawanda wamewataka kuacha kutumia bandari bubu kuingiza bidhaa za magendo kwa lengo la kukwepa kodi.
Napenda kuwapongeza sana kwa sababu mambo haya yamefanyika kwa uwazi. Unakuta sukari unapewa mkurugenzi au mkuu wa taasisi husika anapewa kwa wazi, na mimi nimeusimamia.
Kwanza kabisa, wafanyabiashara wa mkoa wa Lindi wafanye biashara kwa kutumia na kwa kufuata sheria, kanuni na taratibu za nchi. Wasipofanya hivyo, madhara yake ni makubwa sana, kwa sababu wao wanajua ukitaka kuingiza sukari ufanye nini, lakini wao wachache wamefanya biashara hii kwa magendo, wakaingiza sukari, wakaingiza na bidhaa nyingine kwa lengo la kukwepa kodi, lakini mwisho wa siku wapate faida kubwa wao na serikali ingie hasara.
Awali TRA kwa kushirikiana na TFDA waliteketeza mafuta ya kula lita 1580 yenye thamani ya shilingi milioni 2,370,000 ambayo yalibainika kwisha kwa muda wake wa matumizi na yangeweza kuathiri afya za binadamu.
Bidhaa hizi ambazo mnaziona zimeingia nchini pasipo kufuata utaratibu huo. Kama ambavyo mkurugenzi wa huduma wa TRA amesema, bidhaa hizi zilikamatwa bandari ya hapa Lindi, nasi tukashirikishwa katika hilo eneo, lakini hatukuishia hapa. Pamoja kwamba zikufuata utaratibu, tukabidi tuangalie usalama wake. Je, ukoje? Zinaweza zikaruhusiwa kwenda sokoni? Kwa sababu hatuna ubaya bidhaa ikiwa salama kwenda sokoni.
Toka Dar es Salaam ni Kibwana Dachi.